Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Gideon.
Karibu Gideon.
Natokea Boko Magengeni.
Karibu kutoka Boko Magengeni.
Namshukuru Mungu amenitendea.
Ndio.
Na wiki kama tatu mbili zimepita.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwamba nimekuja hapa nikiwa na changamoto.
Ulikuwa na changamoto gani unaweza kutuambia?
Changamoto zangu kubwa ilikuwa ni nguvu za kiume.
Nguvu za kiume zilikuwa hakuna.
Zilikuwa hamna kabisa.
Kabisa kabisa.
Baada ya kuwa nimefika hapa, namshukuru Mungu ukawa umefanikiwa kunigusa.
Ndio. Ndio.
Baada ya wiki tatu mbele kupita, kunigusa.
Ndio.
Kwa kweli mkono wa Mungu
Kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi vizuri.
Bila shida yoyote.
Pigie Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kifaa kilikuwa hakitumiki kwa muda gani?
Mwezi mzima ulikuwa hamna
Hamna kazi. Lakini sasa hivi inatumika vizuri.
Mpaka sasa hivi yani kabla hata ya hapo, huo mwezi yani hata ndani tulikuwa tuelewani.
Ndio. Kwa sababu kazi hakuna.
Lakini mpaka sasa kila kitu kinaenda vizuri.
Ndio. Pigie Yesu makofi. Hebu siongeza makofi kwa hauwezi kuelewa anachoongea. Unaweza ukawa na kifaa na huwezi kukitumia na kina shida, lakini Yesu amekitengeneza. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye. Makofi hayatoshi. Oh. Ungeongeza tena. Wa.
Amen.
Haya, sijasikia kule nyuma.
Amen, amen, amen.
Wanaosema sasa hivi kifaa changu ambacho hakifanyi kazi natabiri kikafanya kazi tarehe ya leo.
Amen. Amen, amen.
No matter umeongea nini, lakini no.
Yes.
Kuna jambo linaenda kutokea.
Amen, amen.
Hata kama wameizima kabisa, kwa neno la Bwana itafanya kazi.
Amen, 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 amen.
Unawaambiaje watu wa Mungu ambao hawaamini habari ya matendo makubwa ya Mungu ambao Kristo Yesu amekutendea mahali hapa?
Cha msingi naweza nikasema Mungu wa karibu nasi.
Ndio.
Kwa kuamini anatenda.
Anatenda.
Amen.
Ni wewe mwenyewe kuwa na imani yako.
Amen, amen.
Amen, amen.
Mungu wa mbinguni akuthibitishe. Ongeza makofi kwa Yesu tena. Amen, amen. Karibu Pastor.
Amen. The man standing before us, Gideon, says he came here 3 weeks ago and he was suffering from impotence. And he says that God has healed him and now his organs can work properly. He says that his family was in chaos, his marriage was at risk, but he says now that peace has come back to his family and all is moving on well. He says when you come to this altar, just have faith. Amen.